Are watching CFAM TV, House of Prayer.
Sema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu inatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inakugharimu asubuhi ya leo jinsi ulivyoandaa moyo wako. Haleluya. Naomba usahau yale mambo umeacha nyumbani. Nasikia hiyo mic kama iko juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usahau yale yote umeacha nyumbani, sahau ugali umeacha juu ya meza, ili neno la Mungu likapate nafasi. Haleluya. Basi neno la siku ya leo, topic nimeipatia ya kwamba ni kutembea katika mbingu iliyo wazi. Bwana asifiwe. Walking under open heavens. Bwana asifiwe. Kwa Kiswahili ni kutembea katika mbingu zilizo wazi. Tunapata katika kitabu cha Mark chapter 1, chapter 1, 10 to 11. Tutaenda kusoma. Inasema mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na roho kama ua ikamshukia juu yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninasema kutembea katika mbingu zilizo wazi. Tunaona hapo ya kwamba anasema amekaa. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zilimpasukia Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na amekaa miaka 30 kama mbingu zilikuwa zimefungwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu alikuwa amekaa miaka 30, mbingu zake zilikuwa zimefungwa. Lakini Biblia inatuambia hapo, twende tena katika Matthew 3:16. Bwana asifiwe. Tukienda Matthew chapter 3 verse 16, tunaona hapo Yesu wakati alibatizwa. Bwana asifiwe. Biblia inasema mbingu zake zikafunguka, mbingu ikampasukia Yesu. Haleluya. Mchungaji utanisomea, nina vitabu mingi sana, nataka unisaidie. Tutasoma Matthew 3:16 tuone wakati Yesu alibatizwa ni nini kiliendelea.
Inasema ya kwamba 3:16 inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara aliibuka kutoka majini, na tazama mbingu zikafunguka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua na kuja juu yake.
Amen. Katika Matthew 3:16 ya kwamba Yesu alipobatizwa mbingu zake zikapasuka. Haleluya. Mbingu yake ikafunguka. Pale tunaona amekaa 30 years hakuna kitu amefanya. Haleluya. Lakini Biblia inasema baada ya yeye kubatizwa alifanya kazi yake only 3.5 years. Bwana asifiwe. Kwa sababu mbingu zake zimepasuka. Haleluya. Mbingu yake ilikuwa wazi. Bwana asifiwe. Tukaona amefanya 3.5 years bila stress. Bwana asifiwe. Alafu hapo tunaendelea tunasema katika mbingu iliyo wazi. Bwana asifiwe. Alitembea katika mbingu zilizo wazi, na ndio maana kazi yake ilikuwa rahisi. Bwana asifiwe. Hata leo ninatangaza asubuhi ya leo, Bwana asifiwe, hata mbingu zako zitafunguka katika jina la Yesu. Kupitia mamlaka ya neno la Mungu. Asubuhi ya leo, yoyote aliyoingia katika ibada hii, mbingu yako itafunguka kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mbingu ya Yesu ilifunguka after yeye kubatizwa. Haleluya. Asubuhi ya leo ninaomba mbingu yako ya biashara ikafunguke. Mbingu yako ya karia ikafunguke kwa jina la Yesu. Mbingu ya huduma hii ikafunguke kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Maana mbingu ikifunguka, mtu wa Mungu, vitu zinafanyika haraka. Bwana asifiwe. Utatembea kwa haraka. Utafanya kazi zako kwa haraka. Bwana asifiwe. Tunaona baada ya Yesu ilipofunguka akapata wafanyakazi. Haleluya. Akapata wale mitume, wale wanafunzi wake. Bwana asifiwe. Alipokuwa akifanya kazi, akisema nataka leo meli, meli Inatokea. Bwana asifiwe, kwa sababu mbingu iko wazi. Haleluya. Sijui kama unanipata. Bwana asifiwe. Mbingu ikiwa wazi, mtu wa Mungu utaenda kwa haraka. Haleluya. Natangaza leo mbingu zenu zifunguliwe kwa jina la Yesu. Tunasoma tena katika Isaia 64:1-4. Mchungaji, tusomee.
Inasema ya kwamba Isaia 66 mstari wa kwanza hadi wa 4, laiti ungepasua mbingu na kushuka ili milima itetemeke mbele zako, kama vile moto uchomapo kichaka na moto uchemshapo maji, ili kuwajulisha adui zako jina lako, mataifa wakatetemeke mbele zako. Ulipofanya mambo ya kutisha tusiyoyafahamu, ulishuka mlima ukatetemeka mbele zako. Mstari wa 4, maana tangu zamani za kale watu hawasikii wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuona na Mungu, ila wewe unatenda mambo kwa ajili yake angojaye.
Haleluya. Katika hiyo kitabu cha Isaia inasema kwamba wapendwa, mbingu ikifunguka maadui watanyamazishwa na mbingu. Bwana asifiwe. Mbingu yako ikiwa wazi, maadui wako wananyamazishwa na mbingu. Haujanisikia? Bwana asifiwe. Leo ukitembea katika mbingu iliyo wazi, haleluya, maadui wako wananyamazishwa na mbingu. Naomba leo maadui wako wakanyamazishwe na mbingu. Haleluya. Maadui wa ushirika huu wakanyamazishwa na mbingu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuchekelea watakuona ukitokea. Bwana asifiwe. Waliosema hautapata kazi, Bwana asifiwe, kazi itatokea. Hata zitatokea mingi, uanze kuchagua leo nitafanya gani. Bwana asifiwe. As long as unatembea katika mbingu zilizo wazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mbingu ikifunguka utapata vitu vizuri. Bwana asifiwe. 1 Corinthians 2:9. Bwana asifiwe. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuona wala sikio halikusikia wala haikuingia katika mioyo ya wanadamu. Bwana asifiwe. Vitu vizuri ambayo Mungu atafanya kwa sababu ya wale wanaomwamini. Bwana asifiwe. Hiyo kitabu ina quote bado hapo Isaia 64:1-4. Bwana asifiwe. Tumesikia hapo chini ikisema ya kwamba imeandikwa kwamba mambo ambayo jicho la mwanadamu halikuona wala haikuingia katika mioyo ya wanadamu. Bwana asifiwe. Hizo vitu vizuri, haleluya, ambaye Mungu atakutendea asubuhi ya leo ukitembea katika mbingu zilizo wazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo tutamani kutembea katika mbingu iliyo wazi. Bwana asifiwe. Maana tumeona ukitembea katika mbingu zilizo wazi, mambo yanakuwa rahisi. Hakuna kuparara tena. Bwana asifiwe. Hautaparara tena, mtu wa Mungu. Hautang'ang'ana tena. Bwana asifiwe. Naendelea kwa kusema wapendwa, si lazima ununue kitu kwa pesa. Bwana asifiwe. As long as unatembea katika mbingu zilizo wazi. Bwana asifiwe. Si lazima ukuwe na pesa. Mungu anaamurisha watu. Bwana asifiwe. Mungu anaamurisha watu kwa sababu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Nataka asubuhi ya leo nikupe siri ya kufungua mbingu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niko na mingi lakini nitakupatia zile roho atakayosaidia. Bwana asifiwe. Ninataka kukuletea siri za kufungua mbingu yako. Bwana asifiwe. Na hii mbingu iko na mimba, imebeba baraka zako. Bwana asifiwe. Haujanisikia? Ninasema hii mbingu iko na mimba. Haleluya. Imebeba baraka zetu. Bwana asifiwe. Ni wewe tu ujue jinsi ya kupasua na kupokea baraka zako asubuhi.
Marumisho nanu liatua amu itabayiolo tenebo nanu osotua lai lajo kimayian Enkai eshumata teleleki atua oltau.
cfam TV, House of Prayer.